Kiboko, sijui nguruwe wa porini na wengine wengi. Ni kweli katiba yetu inataka tuhifadhi maeneo, lakini tunahifadhi kwa ajili ya wananchi. Leo tembo amekuwa na thamani kwa ajili ya kuja kumwonyesha mzungu, ila mwananchi awe maskini. Kinachotokea hapo, Watanzania wenzangu, naomba mnielewe. Bungeni nimezungumza mara 17 kuhusu changamoto ya sheria hii, kifungu cha 71. Sheria yenyewe ina changamoto, lakini kanuni ndio balaa. Yaani sheria inataka wewe mkulima wa Kilando na Itete, kama umelima nje ya mita 500 kutoka kwenye hifadhi, tembo akila ekari yako moja ya mahindi, mihogo au mpunga, serikali, najua gharama ya kawaida ya kuandaa eka moja ni zaidi ya 750,000, lakini serikali inasema tembo akila ila ekari ambayo umetumia zaidi ya 750,000, serikali itakulipa 25,000. Kilando na Itete safi. Ikiwa kutoka mita 500 mpaka kilomita 1, ikitokea tembo huyo amekula mazao yako, utalipwa shilingi 50,000 kwa ekari. Ikitokea kilomita 1 mpaka 5 pale katikati kutoka eneo la hifadhi, serikali inasema itakulipa kwa eka moja 75,000. Kilando na Itete safi. Lakini hapa ni kwenye mazao. Ikitokea wewe unapopambana na tembo ili usilipwe 25,000, unapambana naye ukamuua, wewe ni miaka 30 jela bila dhamana. Hizo sheria hawajatunga polisi, bunge ndio limetunga. Nini? Mnasema mbunge, bora tukikupigia tembo wako hapa, hawa jamaa watawa wakija wanafukuza tu. Wale hawana mamlaka za kuua. Kuna sehemu maalum wanaweza wakapewa kibali cha kuvuna huyo tembo mmoja au mamba au na, ila mpaka aje apewe hicho kibali.